Tunashukuru kwanza mama yetu kutuletea waziri wa vijana. Toka nimezaliwa mwaka 1988 sijaipata kutembelewa na kiongozi mkubwa kama huyu. Jambo la kumshukuru sana mama, mpeni pongezi. Pongezi ya pili, nawashukuru sana Ipinda wote mliopoteza muda wenu kuja kusikiliza maneno mazuri ambayo yatazungumzwa hapa leo. Mimi nilikuwa naomba kama kijana, serikali nifanyie nini? Tunateswa sana na mikataba sisi. Almost Tanzania nzima vijana tumejikita kwenye mikataba ya pikipiki. Sasa basi, mabosi wetu nao wamejitahidi kutoa hela zao benki na kwenye akaunti kutununulia pikipiki zenye thamani ya shilingi milioni 3,300,000. Alafu mkataba nakupa shilingi milioni 5,700,000 kwa usiku utoe shilingi 12, kwa mwezi utoe 360,000 times miezi 16 tunalipa pikipiki mpya mheshimiwa milioni 5,700,000 na ushee kwa siku. Ukilipa miezi minne mitano, kikwama tu kwa tatizo la kibinadamu, bosi anaweza akaja akachukua pikipiki, unaanza kutafuta pikipiki nyingine. Ombi langu na kuomba utufikishie kwa mama, chonde chonde chonde. Tuna nguvu, tuna vijana ambao wanafanya kazi, wanapambana, hawana ajira, wamemaliza vyuo, wana vyeti. Tunaomba serikali iteremshe pesa toka serikalini ilete kila wilaya kutukopesha pikipiki. Tuko tayari kulipa kwa serikali. Wakitukopesha pikipiki serikali milioni 3,700,000, hata wangesema faida yao hii 700,000, jumla milioni 4 tunalipa kwa mapunguzo madogo tu, kama ni 5,000 kwa siku, 6,000 tunalipa. Ndio ombi langu la kwanza kwanza, na waombeni waziri na kuomba, kero ni kero, tunatwisha mizigo mizito, tuna familia, tunasomesha watoto kwenye mikataba hiyo hiyo. Utoe 12 umpe bosi. Mimi ni mnywaji wa pombe, ninywe tubia tuwili umo umo, nilipe pango umo umo, nipeleke hela ya chakula nyumbani umo umo, nitoe 12 ya bosi umo umo, nilipe pango umo umo, bado sijanunua mafuta, sijamwaga oili. Na kuomba, niko chini ya miguu yako, tufikishie kwa mama, utufikishie kwa mama. Mimi sina neno la kuzungumza lingine, na kushukuru sana, naomba nipumzike. Asante sana.
Kwa majina naitwa Agneta Mwaisaka, nimetokea kata jirani ya Taratara. Sekta ya nafasi, nashukuru kwanza kwa kutufikia Mheshimiwa Waziri ili kusikiliza kero la vijana. Na vijana sio wanaume tu, vijana linaangalia jinsia zote, wanawake pamoja na wanaume. Hivyo basi ukiweza kuangalia sekta ya vijana, vijana wana changamoto kubwa sana. Ukiweza kuangalia vijana wanawake, Mheshimiwa Waziri, kuna mikopo inatolewa halmashauri pale. Ili mpate kijana huyo bodaboda, ili mpate kijana mjasiriamali mwanamke apate huo mkopo ili msaidie kiuchumi, ni shida sana. Unaweza ukajaza fomu pale halmashauri kama kundi la vijana wapate mikopo, watazungushwa nenda rudi nenda rudi, matokeo yake mikopo hapewi. Na wakipewa hiyo mikopo inakuwa na masharti makubwa sana, wanashindwa hata namna kufanyaje kupata marejesho. Hivyo Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana, pamoja na Mheshimiwa mbunge yupo hapa, tunaomba tusaidie sekta ya vijana. Tukifika halmashauri pale tusaidie kwa wakati. Vijana wameingia kwenye makundi ya ovyo kulingana serikali yetu hamtusaidii, kwa sababu tukifika kule mnanyanyasa. Sisi vijana hatumiliki ardhi. Ukianza kuangalia kijana masharti waseme labda anamiliki, hana ardhi yote ile. Kusema kwamba inaweza kawa dhamana yake ardhi, hana. Huyo kijana ili mumwezeshe lazima mumpe na basi hata masharti yale nafuu. Yale masharti ni magumu sana sana sana. Ukianza kuangalia wanawake ni shida, wanaambulia kwenda kufanya ubahamedi tu. Vijana wengine wanachukua pikipiki za mkataba za hali ya juu. Kwa sababu gani? Halmashauri hamtusaidii. Na ukianza kuangalia serikali yetu ina hela, goli moja tunanunua milioni 5. Je, kwa nini goli moja milioni 5? Mheshimiwa Vijana chonde chonde milioni 5 kwa goli moja. Watanzania tuko milioni, Watanzania tuko milioni 67. Juzi Mheshimiwa Waziri, Azamu walipata milioni 45, sijui wengine wakapata sijui milioni ngapi. Juma zitoka kama milioni 70. Tunaangalia kwa macho huku Mtanzania, sisi vijana wenye hali ya chini tuna Shida tunaambulia kwenye vibanda umiza. Mimi ukianza kuangalia hapa hivi nikitoka najihofia nitapata wapi marejesho, lakini goli moja milioni 5 huku vijana wanahangaika. Mheshimiwa Waziri, chonde niko miguuni kwako, naomba tusaidie vijana.
Tunaambiwa ni taifa la kesho, lakini sisi vijana ni taifa la leo, la kesho na kuendelea. Na sisi vijana hasa wa Tanzania hatukufundishwa kusoma ili tujiajiri, tulifundishwa kusoma ili tuajiriwe. Sasa unakuta mtu amesoma hajaajiriwa, ile panicking ya maisha yanaathiri mpaka watoto wadogo huku chini wa shule ya msingi na sekondari. Mtoto hataki shule, anasema nisome ili iweje wakati ajira hamna. Hilo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri tusaidie kupambana huko vijana wetu wapate ajira. Lakini jambo la pili nilikuwa napenda nishauri Mheshimiwa Waziri, tuanzishe klabu ambazo zitatoa elimu kwa vijana. Najua walimu wapo watatufundisha, kwa sababu vijana tumeathirika pakubwa mno. Vitu vingi sana vimetuathiri, madawa ya kulevya, kujiingiza kwenye makundi yasiyofaa. Ukiangalia hata awamu inayokuwa inapita, ukichungulia tu dirishani ukiona ni vijana ambao ni chini ya miaka 25 kushuka chini. Kwa hiyo ni kwamba tumeathirika sana, tunaomba tupate elimu kwa mazingira kama hayo. Nasema hivyo kwa sababu kuna wenzetu wale wa HIV walianzisha hizo programu, walipita mpaka sekondari, walifanikiwa. Kwa hiyo naamini kupitia hiyo tukianzisha hizo klabu, tukapita kwa vijana, tukatoa elimu, tutaweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana mbunge. Naamini wale wabunge wetu wa vijana wapo, ili swala wanaweza kulisimamia vizuri kabisa. Mungu akubariki sana, uwe na safari njema huko uendako.
Mheshimiwa Waziri, karibu sana Ipinda. Kwanza nimefurahika sana Mheshimiwa Rais kuteua kijana mwenzetu. Kwa jina anaitwa Lugano Dickson Mwalwembe. Lugano Dickson Mwalwembe ni mkazi wa Ipinda, mjasiriamali wa Ipinda. Mheshimiwa Waziri, mimi nina mambo makuu mawili tu ambayo utufikishie kwa Mama Samia ili atusaidie. Na hili jambo likifanyika kwa haraka lina uwezo wa kuleta tija kwa sisi vijana. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, eneo la Ipinda ni eneo kubwa. Ukizingatia tarafa ya Mtebera inategemea makao makuu yake ya tarafa ni Ipinda. Hii haipingiki. Lakini maeneo kwa sababu tunayo, Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana ili vijana wakae pamoja kwa umoja, kwa upendo, wajishughulishe, wapate uelewa, ni kuwatengenezea mazingira ya kupata chuo cha ufundi. Hiki chuo cha ufundi kitasaidia. Hatusemi hatuna chuo cha ufundi wilaya ya Kyela, tunacho, lakini ni vyuo vya sisi maskini hatuwezi tukaenda kwa sababu sina 300,000. Mheshimiwa Waziri, kama kijana unajua kwamba maisha yetu sisi ni ya kimaskini sana, tunajikongoja. Kwa endapo utatutengenezea mazingira tukapata chuo cha ufundi kwenye kata yetu ya Ipinda, ambayo hii kata ya Ipinda itatengeneza moja kwa moja kwamba ni chuo cha tarafa ila wilaya nzima cha serikali, itatusaidia. Ndipo pahala ambapo vijana wakipata ujuzi wana uwezo wa kujishughulisha. Hivi karibuni tumepata majanga ya ajabu ajabu kwa sababu kuu moja. Mimi kama Lugano Mwalwembe sina hata shilingi 10. Mtu akaja akanipa 10,000 akasema bwana fanya tukio. Mheshimiwa Waziri, angalia mazingira, vijana lazima watashawishika kwa 10,000 tu. Baadaye ndipo anapokuja kuona kwamba hili jambo kumbe lilifanyaje, lilikosewa, nilishawishika kwa ubaya. Kwa jambo la kwanza ni hilo. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, tunazungumza hivi kwa sababu ni waziri, unakaa kwenye baraza la mawaziri, kuna mawaziri wengine wa ardhi, utatufikishia tu ujumbe kwa kumnong'oneza. Hapa Ipinda hatuna ofisi ya kijiji, eneo la kujenga ofisi ya kijiji hatuna. Maeneo tunao mengi sana, lakini yametawaliwa na chama chetu tawala. Kila eneo wanasema la chama tawala. Okay, sawa. Chama tawala hicho kinaongoza serikali ipi? Ni serikali hii ya kwetu. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ni serikali hii. Lakini chama tawala kwa nini wasitupe nafasi kidogo tu kwamba kaeneo haka sasa tunaipa serikali ya kijiji ili watengeneze ofisi ya kijiji, tupate mahala pa kusemea, kuwakuta viongozi wa kijiji. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, huu mkakati ulioufanya kila kata, kila kijiji kuja, ni mkakati mpana sana ambao umeufanya vizuri, tunakupongeza kama vijana. Lakini ingekupendeza ungetengeneza mazingira kila wilaya uwe na vijana. Ndio unao vijana kama dadangu Manase hapa ni kijana, sio mbibi, ni vizuri kabisa utengeneze vijana ambao wana uwezo wa kutengeneza akiwa chini Ya jemedari wetu dada ana uwezo wa kuwaendesha vizuri na mambo yakakaa sawa, ili vijana waseme kwamba ili limenitokea, ngoja niende kwa mkuu wa wilaya, ataniitia vijana wenzangu, tutazungumza, tutajadili. Mkuu wa wilaya atasema pita njia hii, nyoka njia hii. Bahati nzuri ni msikivu, tumemwomba juzi jambo hapa, katufanyie dada wa watu. Kwa hiyo naombeni hiwe hivyo, Mheshimiwa Waziri, kama kutakuwa na mambo mengine tutazidi kuelezana, kuzungumza, lakini kikubwa tunaomba chuo cha ufundi sisi vijana.
Kwa mkakati huu ambao umeweza kuufanya kwa ajili ya kuongea na vijana, na napenda niongee mbele ya vijana wenzangu, tuweze kuwa wazi. Hatuwezi kusema hatuna tatizo hapa, kuna tatizo. Lazima tuweze kuongea, lazima tuweze kulitaja nini ambayo mahitaji ya vijana ambayo anayataka. Na sehemu kubwa, kwa nini wizara imeundwa? Ni kwa sababu baada ya mlipuko huu ambao ulitokea, ndio maana Mheshimiwa Rais akaona ile swala. Lakini jambo la kwanza, nini vijana wanataka? Kwa sababu vijana ndio wenye kizazi ambacho kinaenda. Vijana wanahitaji katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Nawaambia si hitaji la mwana Chadema wala mwana CCM, limepigwa la kelele. 2014 walikaa bungeni, bunge la katiba lilikaa mle, pesa za wananchi zilitumika. Kwa nini zile pesa ambazo zilitumika, kwa nini sio yote tendewa haki? Jambo likaahirishwa. Vijana waambiwa Tanzania, kwa sababu nakaa kwenye baraza la mawaziri, kama mnongoneze kwa vijana wa Tanzania wanataka katiba mpya, na sio hitaji, ni hitaji la Watanzania. Mtanisamee, ndio sauti yangu. Lakini kingine, kwa nini mlipuko wa mafuta ulitokea wa ghafla? Mimi naita mlipuko wa ghafla ambao ulifanyika. Watanzania tumechoka kutekwa, tumechoka kutekwa. Potelea mbali. Hakuna ambaye ataishi miaka zaidi ya 100 hapa. Hata kama itatokea miaka nizuru, lazima niongee. Hakuna ambaye ameweza kule, kwa sababu tunayaona haya yanafanyika, lakini hakuna hata press yote ambayo inaitwa. Vijana tunaumia. Hicho vijana wanacho ndio ambacho kiliwaumiza hadi mkaona mpigo wa tarehe 29 ndio ulisababisha huo. Hiyo kamnong'oneza rais, kwa sababu nakaa kwenye kikao cha baraza la mawaziri na kufahamu wewe ni mtu mzuri, na kufahamu mtu kueleza ugombea, na kufahamu kwanza kabisa ni mentor wangu, ndio maana alifisheni kwako. Tumekaa JM pale Mbeya, ulikuwa ni mentor na kufahamu. Jambo lingine lazima niwaambie vijana, linasumbua swala la ajira na ahadi isiyotekelezeka. Labda nianze vizuri kwa kueleza. Serikali ilikuwa na mpango mzuri sana wa BBT. Sio kama kila kijana anapenda kwa bodaboda. BBT tuliahidi, iliahidiwa kufikia 2025 vijana zaidi ya milioni 3 watakuwa wameingizwa kwenye mfumo huo wa BBT. Lakini angalia hadi sasa kwenye Wizara ya Kilimo, ukipiga hesabu intake ya kwanza hakuzidi hata 2000, intake ya pili hakuzidi hata vijana hata 800. Tuko 2025, milioni 3 wako wapi? Vijana wasingekuwa wanafanya kazi ya kuendesha wakati mwingine bodaboda, wangekuwa kwenye kilimo, na haya mlipuko huu wa ghafla usingeweza kutokea. Hiyo lazima nikwambie. Lakini nikwambie jambo lingine, vijana watu wanalalamika kwa ajira hamna, wamechoka na kauli za hojo za viongozi wetu. Ongea kauli za hojo, sio za kutibu majeraha ya wananchi ambao sisi ndio ambao tumewapa mamlaka. Unalalamika, mnawaambia tunaposhauri, wanakuambia mieni Burundi. Mwigulu Nchemba alikuwa naibu katibu mkuu wangu wa chama. Tunalalamika, wanasema mieni Burundi. Kwani vijana ndio kwa mamlaka wanaokulipa mshahara, utaambia mieni Burundi wanapolalamika tozo? Hizo ni kauli za vijana. Lazima tuwaambie, sio misingi ambayo tuliijenga ndani ya Tanzania hii toka mwasisi wetu walivyokuwa naanza. Jambo lingine la mwisho nalisema kwa msisitizo, tumechoka. Vijana wanachukizwa, ugumu wa maisha unaendelea, lakini kuna ubadhirifu mkubwa wa pesa za umma. Vijana wamechoka. Mpelekee Mheshimiwa Rais. Vijana wamechoka, ubadhirifu wa pesa za umma, vijana wamechoka. Wakati mwingine ripoti za CAG, uzuri wake mimi huwa napitia ripoti za CAG kila ninapokuwa na rais pale. Nazipitia, nazisoma kwa sababu kwenye ukurasa wake. Na pia bunge linavyojadili, najaribu kupitia mapitio ya bunge kwenye wizara mbalimbali. Kuna wakati matumizi ambayo sio lazima yatolewa.
Iliahidiwa na serikali tutaanzisha mahakama ya mafisadi, lakini mbona hatujamfunga hata wote ambaye anatuhumiwa ambaye amesimika ndani ya ripoti ya CAG? Kwa nani? Vijana wa Tanzania wasemaje? Mnataka nini? Sikatai. Tunapoteza ushawishi ndani ya chama wakati mwingine kwa sababu ya watu wa hovyo hovyo tu ambao hapo kwa maslahi ya watu. Kamwambia Mheshimiwa Rais, vijana wanalia ugumu wa maisha kwa sababu wamechoka na ubadhirifu mkubwa wa pesa. Haya ndio ambayo nitaka kuongea.
Hauhitaji kutumia nini? Urongo. Unajieleza tu kama hivyo unavyojieleza, watu tunakusikia. Sio na watu wengine tunatikisa kichwa maana yake anatuingia, si ndio? Kwamba hiki anachoongea kina maana. Na ndivyo tunavyotaka tutengeneze nchi yetu, kwa sababu ndivyo ambavyo tumetoka huko. Sasa kuna masuala hapa yameelezwa. Yapo mengine nitatolea ufafanuzi, mengine nitaomba baadhi ya viongozi wazungumze pia. Kuna swala la pikipiki limezungumzwa hapa, hasa mikopo. Watu wanakopa pikipiki, wanapata changamoto ya marejesho na inasababisha pia uchumi wao unazorota, si ndio jamani? Sasa katika hilo amejaribu kutoa suluhisho, na huko nilikopita pia nafikiri nilipata kitu kama hicho. Walijaribu kutoa suluhisho la namna fulani kwamba labda huko mbele ya safari serikali labda iwe inatoa pikipiki zake, vitu kama hivyo. Sasa kama nilivyosema, sisi tumekuja kusikia mawazo, na ukishapata mawazo maana yake lazima ukae chini uangalie kama zitakuwepo ngapi, zitakuwa kwa utaratibu gani na vitu vinavyofanana navyo. Lakini kupitia pia hizi halmashauri zetu, naamini mkurugenzi yuko hapa. Yes, mkurugenzi yuko hapa, nitamwomba azungumze kidogo. Kupitia hizi halmashauri zetu pia tuna mikopo, na nilipokuwa pale Mbeya, nafikiri ilikuwa ni Kabwe pale, nilikutana na kikundi kimoja cha bodaboda, wana kijiwe chao, na kwenye kile kijiwe wamejiunga, wamepata kikundi chao, alafu wameenda wamechukua mkopo ule wa halmashauri, alafu walipouchukua wamenunua pikipiki pale kwenye kijiwe chao, kwa sababu zile za halmashauri riba yake ni ndogo tofauti na riba ambayo unailipa kwa mtu binafsi. Niliona pia kwa bajaji pia, nafikiri bajaji ilikuwa ni sikumbuki vizuri, Mbozi nafikiri. Ilikuwa Tunduma, na nikumbusha hapa. Ilikuwa Tunduma, tulikuta bajaji pia na wenyewe wamejiorganize, wana kijiwe chao cha bajaji, wameenda kuchukua mkopo wa halmashauri, wamenunua zile bajaji. Kwa sababu zenyewe riba yake ni tofauti na ukienda kuchukua mkopo wa mtu binafsi. Sasa unajua kwenye maisha iko hivi, wakati unasubiri fursa ambayo ni perfect, ambayo ndio iko nzuri unayoitaka wewe, lazima tujifunze kutumia fursa zinazopatikana kwanza sasa hivi. Kwa sababu haya tunayoongea ni kama mawazo, kama nilivyosema, tutayachukua, tutayapeleka, yana gharama zake kuyatekeleza, yana utaratibu wake, inaweza ikachukua muda kidogo kuweza kuyafanya yawe halisi. Sasa wakati tunasubiri hayo, natamani pia tupate nafasi ya kutumia fursa ambazo tunazo pia. Sasa nimemuulizia mkurugenzi hapa, moja atueleze kwa mfano, hiki ni kijiwe cha bodaboda, sio? Kwa mfano, umeshapata mkopo? Okay, sawa. Tujiulize kwa mfano, mko kama wangapi kwa mfano? 100. Kijiwe au ni jumuiya? Ametisha sana. Sawa, sasa nataka mkurugenzi atueleze kwa mfano, tukiwa na watu wa bodaboda kadhaa ambao wao wanataka labda kupata mkopo, wanatakiwa wawe na nini, wanatakiwa wafanyaje? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mkurugenzi hapa atatueleza pia masharti. Hapa kile nikipita nasikia wanazungumza mambo ya masharti magumu. Sasa labda atueleze kwamba masharti yakoje, alafu na nyie museme katika hayo yaliyotolewa magumu ni yapi, ili mimi sasa nichukue kama sehemu ya kwamba hayo mnayoita magumu ndio tuyapeleke kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho. Kwa sababu utoaji wa mikopo ni sheria, iliundwa sheria. Kwa hiyo ili hayo masharti na mambo mengine yabadilike, na mbunge wenu yuko hapa, ina maana lazima sheria pia ipelekwe wapi? Bungeni, iende kubadilishwa. Kwa hiyo mkurugenzi, naomba nikukaribishe kwa hayo, ujaribu kufafanua alafu tuone tunapataje maelezo.
Waziri, kwanza kabla sijaanza kutoa ufafanuzi ambao umesema, kama nilivyosema mwanzoni kule, kwa mikopo hii ambayo tumetoa kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa, Ipinda nimetoa mikopo kwa vikundi viwili vya bodaboda. Ipinda tu bodaboda vikundi viwili vimepata mkopo.
Jamani, mliopata mikopo mpo hapa mbona? Ngoja. Labda ni maeneo gani ili tu unakumbuka?
Angoja basi taratibu jamani. Taratibu. Ngoja kwanza azungumze kwanza. Tupeane zamu, au sio? Hapa tunataka kuyajenga. Mkurugenzi endelea.
Maendeleo ya jamii, kama mnakumbuka majina ya vikundi utanisaidia majina yake, lakini vikundi viwili vya bodaboda tumetoa mikopo. Tuna jumla kama vikundi 7 kwenye kata ya Ipinda tu, lakini vya bodaboda viwili. Kwa hiyo nitajie, kama unakumbuka majina, nitajie majina yake. Wakati naendelea kuzungumza atatukumbusha.
Afisa maendeleo, tafuta majina hayo, tunataka tupate uhakika.
Wakati hivyo naendelea, Mheshimiwa Waziri, mikopo yetu tunayoitoa ya serikali haina masharti, haina dhamana yoyote, haina.
Ndio. Jamani vijana naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tumsikilize mkurugenzi.
Mikopo tunayoitoa ya serikali haina masharti yoyote, haina dhamana, haina security tutakayodaiwa kama unavyoenda benki. Dhamana yetu sisi ni kujiunga kwenye kikundi. Ukishajiunga kwenye kikundi, unajisajili halmashauri, tunakuja kukusajili kwenye mfumo. Unatakiwa kutengenezewa katiba. Ukishatengenezewa katiba, alafu unakuwa na andiko. Kwa hiyo masharti magumu nayozungumza, kwa sababu tunakuwa na mikataba miwili, mikataba ya halmashauri na mikataba midogo midogo wenyewe kwenye vikundi. Kule ndo mnabanwa kwenye vikundi. Ili urejeshe tuletee hati, ili urejeshe ufanye ni mikataba ya ndani kwa ndani. Lakini kama halmashauri, mkataba wetu ni uko wazi, hakuna dhamana yoyote, uwe na katiba, uwe na andiko. Na watu wengine hawawezi hata kuandika katiba na hilo andiko. Maafisa maendeleo wa jamii wanawasaidia kufanya hivyo. Na labda Mheshimiwa Waziri, nitumie nafasi hii pia, next week kuanzia Jumatatu tumejipanga wiki mbili kuhakikisha tunatoa elimu. Tuna milioni 600 plus tunataka tutoe tena mikopo. Kwa hiyo ukiniambia upati mkopo, labda tu umeshindwa kukidhi hivyo vigezo. Kwa hiyo mikopo ni bure na haina riba. Na kama nilivyosema, tangu mwezi wa 4 mpaka sasa almost 1.5 billion tumeshatoa, na kuna milioni 600 plus ambayo tunatoa hivi karibuni. Kwa hiyo niwahamasishe vijana, jitokezeni. Kama mna changamoto yoyote mnaipata, fikeni kwa mkurugenzi ofisini, niambieni changamoto ipi unayoipata usipate mkopo. Otherwise labda uwe huna sifa. Mtakuwa ujiunge na masharti tufuatilie. Kwa hiyo kama kuna changamoto tuonane ofisini, tutakaa na wataalamu hapa tujue shida ni nini.
Sawa, sasa kabla hujakaa mkurugenzi. Haya, mliosema masharti ni magumu kupata mikopo, naomba mniambie masharti gani ni magumu ambayo, sharti gani?
Kwa majina naitwa Danieli Elia Ndamu. Masharti ambayo tunakumbana nayo tunapokwenda kuomba mikopo ni lazima uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Usipokuwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi huwezi kupata mkopo. Na Mheshimiwa Rais anatoa hela zinakuja wilayani, wanatutangazia twende tukachukue mikopo, lakini ukifika pale wanakuambia bwana, na kadi ya Chama cha Mapinduzi na lazima iwe ya kidigitali ndio unapewa mkopo. Mambo ni hayo, Mheshimiwa Waziri.
Hiyo nani anakuambia hiyo? Nani anakuambia hiyo? Kwenye kata au umeenda wilayani au umeenda wapi?
Tunaunda vikundi, tunataka kwenda kuchukua fedha, tukifika pale unakuta hawa mbona hawa kama ni wa chama cha Chadema, wanasema hapa hakuna mikopo, ni wilayani.
Sasa naomba niulize swali. Asante kwanza. Sipingani na wewe. Nyinyi ndio Angoja tumalize hili kwanza basi.
Mheshimiwa, na jambo lingine. Asante.
Maana tunasolve jambo moja. Tumalize hili kwanza kwa sababu hapa mimi nikitoka swala hili la mikopo nataka vijiwe anavitaja. Ngoja avitaje vijiwe basi. Haya, afisa maendeleo ya jamii.
Mheshimiwa Waziri, tumetoa mikopo kwa vijana wa kazi milioni 18.
Naomba tusikilize.
Tumetoa mikopo kwa nguvu kazi milioni 24.
Vijana wa kazi mnawafahamu?
Je, mpo?
Vijana wa kazi hampo hapa? Haya, tulia, tulia, tulia.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa
Haya, ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja tusikilizane kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Utaongea. Haya, ngoja, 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 subiri kwanza, subiri. Ili tupate suluhisho. Ili tupate suluhisho. Vijana, tunachukua muda mwingi. Tutachukua muda mwingi, tutashindwa kuyajenga, sio? Tusikilizane basi kidogo. Ili tupate suluhisho lazima tusikilizane.
Sawa? Inawezekana anayoongea ukubaliane nayo na unaona ni uongo, ni sawa, lakini ndio maana naruhusu kila mtu afanye nini? Azungumze. Sasa mmoja akizungumza, sisi wengine tumsikilize. Ila tukiwa tunapiga kelele hivyo, na mimi muda wangu unazidi kuwa mdogo. Hapa na safari ya mkoa mwingine wa mbali kabisa. Sasa mkiwa tunapiga hivi kelele, muda utakuwa mdogo, nitashindwa kutatua matatizo yote, itabidi niondoke. Kwa hiyo naomba tuwe watulivu. Sawa? Sawa, ngoja kwanza, nitakupa nafasi yako. Naomba utueleze tena, umepata kikundi kinaitwaje? Vijana wa kazi. Hao wako wapi? Wanapatikana wapi pengine? Ngojeni basi, ngojeni, ngojeni, ngojeni. Tulieni basi. Unasikia? Sikilizeni basi. Vijana, mnaniamini natatua tatizo au mnaona napoteza muda? Basi naomba mnisikilize. Sawa? Naomba niwaongoze kwenye kutatua hii changamoto. Mimi si ndio niliyomuita mkurugenzi? Si ndio niliyomuita afisa maendeleo ya jamii? Si ndio niliowapa nafasi ya kuongea? Sasa kwa nini mnapiga kelele? Tulia basi. Tulia. Wewe tulia. Mimi najua ninachokifanya ndio maana niko hapa, sawa? Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Unasemaje?
Asante Mheshimiwa Waziri kwa kunipa nafasi ya kuongea. Mheshimiwa Waziri, mikopo wanaoisema hawa haijatoka kwenye bodaboda. Hiyo nini kikundi cha vijana kazi kimetoka ndani ya chama cha CCM. Sio bodaboda. Sio bodaboda. Kimetoka ndani ya chama cha CCM na walinunua pikipiki. Wametoa pikipiki kwa mikataba ya miezi 18.
Unataka kuchangia unafanya? Hoja nyingine tofauti. Unaongezaje?
Nachotaka kusema alichokieleza kiongozi juu ya vikundi viwili alivyovitaja, moja na viondoa kwenye mfumo wa grupu la bodaboda katika kata ya Ipinda, havipo. Huo ndio ukweli.
Na vipo kweli.
Nasema hivyo kwa sababu kanda ya Ipinda, maana kanda ya huku juu ina uongozi, ndani ya uongozi huo ndio ambao ungekuwa unapeleka majina kweli, tutambue kwamba viongozi kwamba bodaboda wamepata nini mkopo. Kwa hiyo hicho navyovisema ni vikundi vilivyounda, yani kwa kutafutana. Kwa hiyo bodaboda kanda hii hakuna aliyepata, huo ndio ukweli. Unavyosema vimeundana, vimetafutana, naomba uelewe hilo. Asante ndugu mheshimiwa. Kingine
Ni katibu wa bodaboda.
hapana, hapana, ndio hicho nimesema kwamba tuondoe itikadi ya chama.
Nimekuuliza bodaboda, katibu wa bodaboda.
Hapana, ila ni mkazi na ni bodaboda, ni mkazi wa Ipinda.
Ni bodaboda.
La pili, asiseme masharti hayapo, masharti yapo. Bila namba ya NIDA haupati mkopo. Uongo kweli? Kiasi cha kwamba kama kijana hana namba ya NIDA, lakini tuna uongozi wa serikali ambao unaweza kumtambua kama kijana wa Ipinda kwa barua, na bado kama wilaya itatutambua pia, lakini imeshindikana. Changamoto nyingine, hakuna binadamu asiyekosea ndugu zangu. Pale ambapo pengine vijana wamepata mikopo, si ndio? Shangaa, lakini katika mlolongo wa kuendesha kikundi chao wametumia gharama kubwa. Taharuki, ndugu wana bodaboda, naomba tuongee kitu cha kweli. Huyu ni waziri na kijana mwenzetu. Nikajua mada pengine atazungumzia juu ya taharuki iliyotokea kwenye uchaguzi, kwamba tangu nizaliwe Ipinda hii sijawahi sikia kulia mabomu, lakini ikatokea mabomu yalilia. Ni kweli kama vijana bodaboda ilikuwa shida, maisha yalikuwa magumu, tulikimbia, tuliacha familia. Mimi na watoto watano hivi unavyoniona, lakini nilimwachia mke wangu, alisema mume wangu wewe kimbia, watakakukuta ni huko huko. Kwa kweli ndugu waziri, tulipata shida hapa Ipinda na bado hatuelewi. Mitandaoni kuna kwamba tarehe 1 mwisho kazi bodaboda wote, bodaboda, uongo kweli? Kwa hiyo ni changamoto ambayo hatujui maisha yetu mbeleni yanaendaje. Wanasema kuna maandamano, kuna maandamano. Kwa hiyo kingine, ndugu mheshimiwa waziri, asante. Naomba nimalizie la mwisho ambalo linaumiza sana juu ya bodaboda ni kwamba kipindi cha taharuki bodaboda wenzetu wamechomewa pikipiki. Mbona mlisemi hilo? Kama kijana mwenzetu, Hizo bodaboda pikipiki zilizochomwa zilikuwa za mikataba. Naamini viongozi wa kijiji au kata wanaoelewa waliochomewa pikipiki na mazingira aliyokutwa hadi kuchomewa ilikuwa sheri. Maana tulikuwa tunachukua mafuta tofauti na mazingira tayari kwamba labda ni vijana wa ovyo, sio kweli. Kwa hiyo niombe ndugu waziri, kijana mwenzetu ambaye umeweza kutufikiria na kutufikia siku ya leo, naomba wasaidie vijana hao ambao wamechomewa pikipiki, manake bado wanadaiwa. Asanteni ndugu zangu.
Sasa naomba tuyajenge kwanza, sawa? Mkileta mambo mengi na mimi nitasahau mengine kuyashughulikia, si ndio? Kwa sababu kuna mambo hapa inabidi tuyafanyie kazi kama nilivyosema, mengine pengine yatahitaji ya ufuatiliaji. Sasa kuna jambo nimejifunza hapa kwamba hii mikopo inapotolewa na halmashauri, pengine kuna watu wanakuwa hawana taarifa au inatolewa katika namna ambayo mnakosa kupata hizo taarifa zinapokuwa zinatoka. Na kwa maelezo ya mkurugenzi, fedha inaonekana zitakuja, na ameniambia milioni 600 kama sijakosea. Zinaanza kutolewa lini? Mnaanza mafunzo wiki ijayo. Ndio mnaanza na. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kujenga, niko hapa ili tutatue hizi tatizo, hizi changamoto ambazo tunakutana nazo. Nyie mmetoa maelezo yenu ambayo ni tuhuma kwamba hii mikopo inatolewa kwa upendeleo na wengine wanaonekana wastahili kupata. Wao upande wao wametoa maelezo yao pia. Sasa na mimi nataka nitoe mwelekeo, tunatakiwa kwenda wapi kuanzia hapa, ili huku nyuma tufunike kwanza, alafu tuanze maisha yetu kwa upya. Sawa jamani? Sasa maagizo yangu ya kwanza, mkurugenzi, hiyo semina inayoanza wiki ijayo, kijiwe hiki wapewe taarifa na wawe katika hayo mafunzo. Nyie vijana wenzangu, mkiitwa kwenye mafunzo muende. Tunakubaliana katika hilo? Mtaenda kwenye mafunzo, si ndio?
100%.
Sawa. Jambo la pili, tukubaliane ukweli ambao hatuwezi kuupinga kwamba hizi fedha pamoja na wingi wake, makundi yanayohitaji hizo fedha yako mengi. Kule nilikotoka wapi pale tulipokuwa na mkutano? Kyela mjini pale. Nimekutana na kina mama, mama ntilie, na wenyewe wanadai nini? Mikopo. Nimekutana kina mama wanauza si mboga mboga, na wenyewe wanadai nini? Mikopo. Kwa kila mmoja anataka hiyo mikopo. Kwa hiyo ukweli ambao lazima tukubaliane pia, hiyo mikopo hatuwezi kupata watu wote kwa wakati mmoja. Lazima tukubaliane hilo jambo. Nyinyi mnasema mko 100. Inawezekana kimahesabu na nini ikatokea mkapata vikundi labda vitatu. Turidhike kwanza na hicho, na wale watakaopewa muwe mabalozi wazuri. Unajua moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo vijana, tunajaribia sana sifa yetu pia. Yaani unakuta wale ambao wanapata fursa wanaitumia katika namna ambayo wanawafanya wengine wasiaminike. Mimi nataka niwaambie hata masharti mlioona ya mikopo, mwanzo wakati mikopo inaanza hayakuwepo ya masharti. Sababu ya masharti ni kwamba watu walikuwa wakichukua hela wanapotea. Zamani walikuwa wanasema kila mmoja anaweza kwenda kuchukua mkopo. Kijana anaenda pale akichukua anahama mji. Ndio akaanza kusema jamani tu watano watano. Kwa hiyo masharti yanatengenezwa kwa sababu ya watu kukosa pia uaminifu katika shughuli zetu. Sasa mimi mkurugenzi, naomba ufanye hilo jambo. Wape mafunzo, na katika vikundi ambavyo vitatengenezwa na hapa pia viwepo vikundi vitakavyopewa pesa hii ya pikipiki. Tunaelewana vizuri jamani? Ila msiniangushe. Maana nyinyi mkiboronga, mimi nikija hapa nitalaumiwa. Nitasema unaona wale uliowatetea hawajarudisha marejesho au wamepotea wapatikane. Na mimi nitaonekana sasa sina maana. Mnanielewa vizuri?
Kuangusha 100% ndo kazi yetu sisi ya mkataba. Tutafanya perpendicular vizuri kabisa bila kutetereka.
Haya, mkurugenzi unaweza kukaa. Kwa hiyo tutakubaliana vizuri. Mafunzo yataanza wiki ijayo. Yakitoka mafunzo, mtafundishwa namna ya kuunda vikundi, masharti yanayotakiwa atawasaidia mkurugenzi na afisa maendeleo hapa. Mtatimiza masharti yenu, watawapa vikundi kulingana na upatikanaji wa hizo fedha ulivyo. Ikiwa kikundi kimoja, ikiwa vikundi viwili, wao wataanza. Lakini tukianza sasa tutengeneze sifa nzuri ili kesho na kesho kutwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka kutoa bilioni 200. Ameahidi kwenye kampeni na atazitoa. Na katika hizo mimi moja ajenda yangu nataka niendelee kushawishi hela nyingi ziende kwa vijana zaidi. Lakini ili niwe na nguvu, natakiwa niwe nikitoa ripoti ya Kyela ya vijana waliochukua mkopo na waliorudisha, nimwambie Mheshimiwa Rais, unaona hii vikundi vilivyochukua jumla walipewa milioni 50, wamerudisha hapa milioni 48, wameshindwa tu milioni 2. Kwa watu tukiwapa wanasaidika.
Lakini kesho nikiambiwa hey, lete ripoti, naambia vijana, unaona walipewa, wamerudisha tu 20%, 80 wamepotea. Mimi nitapata wapi nguvu za kutetea? Kwa pamoja na hayo tunayoyafanya, lakini na sisi pia tuongeze pia uaminifu katika yale ambayo tuna nini tunayafanya. Kwa hiyo kwa maneno haya ninachomaanisha, tunavunja sasa zile fikra za kule nyuma kwamba wanaosaidiwa sio kwamba ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mikopo ni ya Watanzania. Hii mikopo ni ya nani? Watanzania. Kwa sababu haya ni mapato ya halmashauri na kodi za halmashauri inalipwa na kila mtu bila kujali itikadi ya chama chake. Kwa hiyo kila kijana anastahili kupata mkopo kama ametimiza masharti. Haya, nimeuliza masharti gani magumu? Haya, nimesema namba ya NIDA. Sasa jamani, haya mambo yanakuwa na utaratibu pia. Umeelewa ndugu zangu? Yaani kwa sababu wewe tutakutambuaje? Of course umesema unaweza kaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, sio ukafanya nini, lakini hizo pia kuna changamoto zimeshapitia kwa sababu wanatumia mfumo, si ndio? Na ule mfumo ili ukubali lazima wewe uingize namba yako pale. Usipoingiza namba hata ufanyeje, maana yake yale maombi hayawezi kupokelewa. Kwa hiyo hawa wanabanwa na hicho kipengele. Labda mnachoweza kuniambia sasa kwamba tuongeze kasi na upatikanaji wa namba za NIDA. Hiyo inakuwa inaweza ikawa ajenda sasa kwenda kuisukuma kwamba vijana wanataka mkopo, lakini changamoto inakuwa kupatikanaji wa nini? Namba za NIDA. Lakini masharti kwamba lazima uwe na kitu fulani, tukubaliane kwamba kwenye kila jambo kuna masharti yake pia ambayo lazima tuende nayo pia. Kwa hiyo hilo naomba tuliweke kwa namna hiyo. Kwa hiyo nimeshakaa vizuri na mimi nitapata ripoti. Mkikutana wiki ijayo mkifanya semina nitapata ripoti na nitataka kujua kutoka kwenye kijiwe hichi wamepatiwa vikundi vingapi na wamepatiwa shilingi ngapi. Alafu na mimi baada ya muda nitafuatilia nione marejesho mnarejesha au mlikuwa mnanipiga sound tu hapo. Mkirejesha vizuri maana yake mimi nitawatolea kama mfano sasa, ili niwe na ujasiri wa kusema kwamba katika zile hela zinazokuja sasa kuna vijana nilikutana nao Ipinda walitoa pointi wakapewa mkopo hawasumbui, basi na hizo hela tuzipeleke pia. Mnanipa na mimi nguvu ya kufanya hivyo. Sawa jamani, eh? Tuko pamoja vijana wenzangu? Sawa. Sasa yako mambo mengine plain hapa nilikutana nacho ni kwamba si kufanya kazi baada ya saa 6. Si ndio? Sasa tumejadili, tumeongea, tunasema sisi vijana hatutaki fujo saa hizi, si ndio? Au kuna mtu anataka fujo hapa? Hayo mambo tunayosikia sikia wanazungumza kwenye mitandao nini na nini, hayo tuachane nayo kwanza. Sisi tumeshaumia, tumeona madhara yake, hatutaki kujaribu tena. Sasa tunataka tutengeneze mazingira mazuri, kila mmoja awe na amani yake na aishi maisha yake. Sawa jamani, eh? Kwa nataka nimkaribishe DC alitolee ufafanuzi hilo jambo ili nikiondoka hapa basi liwe limekaa vizuri. Karibu sana Mheshimiwa DC.
Kwa hiyo kuanzia leo mnaruhusiwa kufanya shughuli zenu masaa 24. Ipinda oye! Ipinda safi! Kama ambavyo malalamiko ni mengi, ila nimesema sasa hivi tunaruhusiwa kufanya biashara masaa 24 na tusikilizane basi, tumeshindwa kuelewana. Na tukisema hivyo masaa 24 maanake na vikwazo vingine vile sijui nini vilivyokuwa vinatokea. Ndio maana nimesema tutuie radhi, maanake vyote tumevifuta, tumeanza upya. Zaidi sana tunaomba ushirikiano wenu, kwa sababu ulinzi na usalama sio jukumu la vyombo tu, ni jukumu langu na la kwako. Asante.